E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kaweza kuposti bwana picha zake kama saba kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amependeza kwelikweli katika vazi fulani hivi jekundu, amewaka amewakika, mtoto ambaye anakwambia kwamba amechanganya bwana kutoka kwenye Waganda, lakini pia akaingia ndani ndani kule India. Kwa hiyo maana yake ni mtoto mwenye asili ya India na Uganda. Unaona bwana, amechanganya hapo kwenye mataifa mawili. Ndio maana ukimwangalia sura yake unaweza ukapoteana ukasema huyu ni Mganda kweli? Mbona Waganda tunawafahamu ni weusi, mablack na nini, why huyu anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye anatoka kabisa kwenye zile figa za watu wa Uganda. Unaona bwana, lakini Zari ndo hivyo anakuambia yeye ni Ugandan sauce, lakini pia ni Indian sauce. Kwamba ni Ugandan sauce iliyochanganywa na Indian masala. Ya ndo aga anakuambia hivyo. So Zari Boss Lady kaposti picha zake, alafu nakuja hapa na kuandika kwamba nadhani hii nguo yangu nyekundu niliyoivaa itakusaidia kuing'arisha wiki yako mbeleni huko, wiki yako kuanzia leo, maana yake na kusonga mbele. Anasema kwamba lakini natumaini kama watu mtakuwa na maswali mengine basi last slide itawasaidia kuexplain kila kitu, itawasaidia kueleza kila kitu. Maanake last slide ambayo anaizungumzia ameposti picha ya huyu ni babu au ni babake? Ni babake, sijui ni babu yake. No, ni babu I think. Yeah, ni babu I think. Hii picha aga nitumia sana. Na huyu alikuwa ni Muhindi kabisa. Kwa maana yake anasema mtakapochanganyikiwa na jinsi ambavyo nilivyo mimi jamani, hiyo picha yangu ya mwisho, picha ya babu yangu itawasaidia kueleza kwamba mimi jamani asili yangu ni India. Unaona bwana, mimi asili yangu ni India. Unaona bwana so msipagawe sana kuniona jinsi ambavyo uzuri wangu ulivyo. Muna Love akaja kwa emoji ya kucheka na kusema boss no DNA, no DNA, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Muna Love japo watu wanamwambiaga kwamba yeye ni mnafiki na nini, unajua zile kwamba bwana anamnafikia Zari Boss Lady, kwamba si rafiki tu wa Zari bali tena ni rafiki wa kina Hamisa Mobetto, watu ambao ni maadui wa Zari Boss Lady. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtu ambaye anatangatanga, angesimama na Zari tu peke yake, manake watu hawataki mtu akiwa na Zari alafu tena awe na maadui wa Zari, lakini kila mmoja na rafiki yake. Diamond Platnumz ana uadui na Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz ni rafiki wa Haji Manara. Diamond Platnumz ni rafiki wa Haji Manara. Kwa rafiki zako, maadui zako usilazimishe wawe maadui zangu. Marafiki zako usilazimishe wawe marafiki zangu. Kwa hiyo kila mmoja hivyo. Zari Boss Lady hapa akaja akamjibu Muna Love kwa kumwambia kwamba no DNA needed, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba good morning. Huyu ni Swanky Jerry anasema good morning Zari Boss Lady, akaweka emoji ya love. Alafu hapa Zari akaja akamwambia kwamba good morning, akaweka emoji ya love pia. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba wale watu wenye masikio makubwa siku zote waga wamebarikiwa sana kuwa na AQ kubwa. Unaona bwana, wale watu wenye masikio makubwa kama ya huyo babu yake Zari the Boss Lady wanakuambia siku zote waga wamebarikiwa kuwa na akili kubwa. Unaona bwana. So Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I am living proof. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba your daddy or grandpa. Anasema kwamba nyie watu mmefanana sana. Huyu akaja akamwambia kwamba huyo ni babu yake from mom side. Kwamba huyo ni babu yake kutoka kwenye upande wa mamake. Huyu akaja akasema oh, Zari Boss Lady, anavyoonekana babu yako alikuwa na masikio makubwa sana ise. Anasema ndio maana pia umeweza kurithi kila kitu kutoka kwake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hivyo najua wanawake wenye masikio kama yako Zari Boss Lady wanakuaga ni very prettiest. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba lakini pia wale wenye komwe wanakuaga ni wazuri sana. Kwamba Zari anakwambia sio tu wenye masikio makubwa kama ya Zari Boss Lady, lakini pia anakwambia wale wenye makomwe Wanakuwaga wazuri sana. Kwa sababu kwamba no DNA, no need for a DNA test. Anasema good morning Uganda's top export after coffee. Of course. Huyu akaja akasema sasa nimeelewa kale kamdomo kako unavyokabinuaga kumbe ni kamshua. Huyu akaja akasema huyo ni babu yake mzaa mama yake, alikuwa ni Muhindi huyo na sio baba yake. Huyu akaja akasema babu aliacha sikio lake linaishi. Maana yake babu aliacha sikio lake linaishi kwa Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema yep, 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 yanapendeza naro vizuri sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kiukweli, baada ya kuona hiyo picha ya mwisho I say hakuna DNA inahitajika, amefanana sana. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje kwamba it explains your ear, manake kwamba hiyo picha ya mwisho inaelezea kuhusiana na sikio lake. Yakaja akasema kwamba wanawake wenye masikio ya hivyo waga ni so beautiful bwana. Unaona bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba oh, happy Blue Mondays as Boss Lady. Yakaja akasema it has made me a smile. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba why you are so beautiful. Last slide got me. Yakaja akasema kwamba you got it from your daddy, akaweka emoji ya love. Kwamba bwana uzuri ambao Zari kabarikiwa ameupata kutoka kwa babake. Wengine wanasema lakini wanashindwa kuelewa ni babu yake. Hata mwenyewe nilikuwa sielewi, nilikuwa nachanganya changanya mambo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.